Tumebakiza muda mdogo sana kurudi kwa raia huko, na raia wanatuona hii hali tulionayo. Tunakuja humu ndani, tunakuja kupongeza watu, haiwezekani hata siku moja. Swala la kupongezana jamani, wabunge liishe. Watu wanaotuibia sasa ifikie mara ya mwisho. Zimeibwa pesa bilioni 11. Mwaka jana, taarifa ya CAG ziliibwa pesa karibu bilioni 19. Kwa hiyo kila mwaka wanakuja wanaiba hizi pesa. Mheshimiwa Waziri Mkuu anasafa. Kila tunapomuona Waziri Mkuu anakuja anasema huyu mtu mwizi, lakini madaraka hana ya kumfukuza pale pale. Mnataka utawala bora gani huo?
Kamati ya PAC kwamba la kwanza, kufanya tathmini na kuvunja mkataba wa TRC kati ya Yapi Merkezi lot 1 na lot 3 na kuitangaza hiyo nani upya. Lakini la pili, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, Mkurugenzi wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, Mkurugenzi wa Yapi Merkezi na wengine wote waliohusika wakamatwe, washitakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Luhaga, muda wako umekwisha.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Maliza sentensi ya mwisho.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane. Waheshimiwa wabunge letu tunaendesha kwa kanuni. Sasa umekwisha, kwa hiyo naomba tuwe watulivu, tufuate utaratibu. Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa mchango wako, tunakushukuru.
Sawa, sio sawa hata kidogo. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kasi ya Mheshimiwa Rais kutafuta fedha ni kubwa sana, lakini bahati mbaya kasi ya kuiba fedha za umma imekuwa kubwa sana vile vile. Na mimi na mapendekezo ambayo sio laini sana. Nchi kama Korea kuna mpaka watu wananyongwa kwa makosa kama haya. Sasa ningependekeza wale wote ambao imethibitika pasipo shaka kwamba wamekula fedha za Watanzania, wale wote walioiba bila kuwaonea, hawa watu wanyongwe kwenye nchi hii, watoke, tubaki na watu wema katika taifa hili. Wale watu wote ambao wameonekana ni wazembe na wana nafasi katika umma, hawa wafukuzwe kazi zao wakani.
Taarifa.
Lakini mkumbuke, there is no gain without pain.
Taarifa mwenyekiti.
Na ndio maana tunasema yamkini baba yetu kuna kosa kubwa akafanya, yamkini ni jangili, yamkini kaujumu na yeye. Yaani sijui niseme kaujumu, sijui niseme ana kesi gani ambalo hata faini hatakiwi kulipwa, na ndio maana kapigwa miaka 3 na siku 14 ili asitumikie kifungo cha nje. Akapiga pale Ntumo, hakimu Ntumo, Paul Ntumo, akapiga pale na siku 14 ili huyu asitoke akae huko miaka 3 aje kukuta uchaguzi umeisha. Watu wanaoikosoa serikali, hukumu inawahusu, lakini hawa wengine huko hawaheshimiwa, hata wakiwa wezi ni waheshimiwa, ni waheshimiwa, yani hao ni waheshimiwa, wapige mabilioni ya pesa, ni waheshimiwa, ni waheshimiwa, wanapigiwa na saluti, ni waheshimiwa, ni waheshimiwa. Nani atawafanya nini? Wafanywe nini na nani? Kwa kipi? Wanaiba kwa mujibu wa sheria, lakini Mbarikiwa anaabudu kwa kinyume cha sheria. Ila wanaoiba waheshimiwa wanaiba kwa mujibu wa sheria, wanaiba kistaarabu, wanaiba kiheshimiwa, mabilioni ya pesa wanaiba kiheshimiwa. Ila Mbarikiwa Mwakipesile anaabudu kinyume cha sheria. Huyo kungekuwa na adhabu ya kunyongwa angenyongwa. Eti oh, serikali na mkono mrefu, usicheze na serikali, serikali na mkono mrefu inakupata popote pale. Hiyo serikali na mkono mrefu kwa kina Mbarikiwa tu. Serikali na mkono mrefu kwa watu wanaomwabudu Mungu eti bila kibali, ambacho kibali mmekataa kutoa wenyewe. Ila hiyo serikali haina mkono mrefu kuwakamata wezi ambao wanajulikana, kwa sababu hawa wabunge sio machizi. Mpaka wanaongea hivi inaonyesha ushahidi wanao, inaonyesha wana ushahidi, inaonyesha wanawajua. Lakini serikali na mkono mrefu, ina mkono mrefu kwa watu wanaomcha Mungu tu, ina mkono mrefu kwa watu wanaoikosoa, ina mkono mrefu kwa wale watu ambao wanaikosoa tena ambao hawako bungeni, sijui kwa watu ambao wanapinga yale mambo ambayo yanafanywa sio mazuri. Ndio serikali na mkono mrefu katika hayo tu.
Lakini katika mengine kote huku serikali mkono wake unakuwa mfupi. Serikali mkono wake unakuwa mfupi. Unaona wabunge hapo wanaongea, inaonyesha wana ushahidi. Tena wengi hao ni wa CCM, wote hao nilioweka hapa ni wa CCM. Ni wa CCM, wanajuana. Yaani hata kama wanaongea kwa kujibaraguza, hata kama ni propaganda, lakini naonyesha wanajuana. Kama ni uongo, si wakamati wapelekwe mahakamani kwamba hiki mnachokisema, hebu tupeni ushahidi. Bila shaka ushahidi wanao. Sheria ina mkono mrefu. Oh, usishindane na serikali. Serikali ina mkono mrefu. Serikali, sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Sheria ni msumeno, inakata kwa kina Mbarikiwa tu wanaomcha Mungu. Sheria ni msumeno, hiyo msumeno inakata kwa wanaoikosoa tu, wanaoipindisha sheria. Sheria ina mkono mrefu, yani sheria ni msumeno, inakata huku na huku, inakata kwa wanaowakosoa, wanaokuwa wanafanya mambo kinyume na sheria. Hiyo sheria ndio inakata upande mmoja tu, inakata huku na huku. Mbona huku haikati? Bila shaka kabisa ingekuwa ndo Mbarikiwa jamani, hicho alichoongea Waitara hapo, ingekuwa ni Mbarikiwa aliyefanya hivyo, angenyongwa haraka sana. Hukumiwa kunyongwa? Hapana, hiyo hukumu haiwafai waheshimiwa bwana. Hiyo hukumu inawafaa kila Mbarikiwa. Wanaomcha Mungu bila kibali, wanaomwabudu Mungu bila vibali, wanaomwabudu Mungu hao hata faini hawastahili hao, hata faini hawatakiwi wapewe hao. Nyongelea mbali. Ndio maana unakutana na mtu limejaa roho ya shetani linakwambia fungwa hata miaka 200, afungwe. Unaona tu bila shaka mnufaika huyu, bila shaka Mbarikiwa shawahi kutia kitumbua chake mchanga. Huyu anaongea hivi, ni lile jiwe ambalo alilirusha gizani, bila shaka nao likamgonga kichwani, afungwa hata miaka 200. Haya, Waitara anasema wanyongwe, wahukumiwa wanyongwe, washtakiwe waheshimiwa, washtakiwe waheshimiwa. Na hata wakishtakiwa watalipa faini, hata wakikutwa na hatia watalipa faini. Lakini kina Mbarikiwa, yaani kina Mbarikiwa ambao makosa makubwa sana ni kumwabudu Mungu bila kibali, hayo ndio yanayostahili kufungwa na hata kunyongwa. Hayo ndio makosa makubwa sana. Watu ambao wanakuwa wanakosoa mikataba ambayo haiko sawa, watu ambao wanakuwa wanakosoa serikali pale ambapo inakuwa haifanyi sawa, hao ndio wanatakiwa wanyongwe hao. Hao hizo hukumu hizo ndio hao ndio wanatakiwa kushtakiwa hao, wanaoabudu bila kibali, wanaotenda mema bila kibali, wale ambao wanasaidia makahaba eti waokoke. Makahaba waokoke, huna kibali, hiyo ni kazi ya serikali. Serikali yenyewe ndio hii hapa sasa. Wanaosaidia watu kuacha bangi, kuacha madawa kulevya, hao ndo washtakiwe hao. Na hata ingewezekana, yani kungekuwa na kifungu kwamba yani hao watu wananyongwa, basi bila shaka wangenyongwa. Na ndio maana unakuta wale wanaokosoa hao ndio ambao wanapewa kesi za uhaini, za kunyongwa nyongwa, yani za kunyongwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanatamani wanyongwe ni mbali kila Mwabukusi hao, kila Mdude hao ndio wanaotakiwa kunyongwa. Na ndio maana unaona wanapewa makesi ya uhaini. Akina Mbarikiwa, yani angepatikana na kosa kama hili Mbarikiwa, kesi haiendi hata miezi mitatu hii. Yani hiyo ni chap kwa haraka, chap kwa haraka, ndani ya wiki moja, kama alivyofanya Ntumo, Hakimu Ntumo. Hiyo ni ndani ya wiki moja, kesi inaanza ndani ya wiki moja, anasomewa mashtaka ndani ya wiki moja, mashahidi wakamilike ndani ya wiki moja, wanapitia mwenendo wa kesi ndani ya wiki moja, piga hukumu ndani ya wiki moja. Lakini hao wengine hawaheshimiwa bwana, Waheshimiwa na suti kabisa zinawakaa na vitambi vyao, wanapiga mabilioni ya wananchi, wanapiga tu, halafu kuna baraka anayoipata. Mnakula sana Kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake, yaani mbuzi asikate kamba, kula mule, ila mule kwa urefu wa kamba yenu, Mbuzi usikate kamba. Wanapata na baraka hizo, ila wakuabudu sisi hakuna sheria tuliyoivunja, hakuna kitu tulichoiba, hakuna mahali ambapo tumepatikana. Na ndio maana ukiangalia ile barua ya kusitisha Mbarikiwa kanisa lake linafungiwa, hamna sababu yoyote kwamba tumefanya vurugu yoyote, hamna kwamba kuna sheria tumeikiuka, hamna. Vielelezo vyote tunavyo, Kama ni risiti za Dodoma tunazo, kama sijui ni barua za kwa msajili za kafanya marekebisho haya tunazo, kama sijui ni rufaa kukata kwenda kwa waziri tunazo, zote za kutoka serikalini tunazo, sijui barua ambayo inaelezea chochote kile yani ambacho yani kipo kwenye process zile tunazo, lakini yote hayo hapana. Yani huyu hatakiwi kupewa hata faini huyu. Lakini kuna watu wanaiba mabilioni ya fedha. Kuna watu wamekutwa na nyara za serikali. Yule mdogo wake Rostam Aziz kakutwa na nyara za serikali, kalipa tu faini bwana, kalipa faini. Ila hawa kumwabudu Mungu hawa kero sana, hawa kero.